Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina kaka, za kwako.
Ni vyema, unaitwa nani?
Naitwa Asteria Leonard Emmanuel, nikiwa wa Parokia Mtakatifu Gaudens Makoka.
Asante sana. Sasa mimi na maswali machache ambayo nahitaji kukuulize na napenda tuyajue.
Karibu.
Ulize swali.
Wateule wa Israeli pamoja naye, ili kumtafuta Daudi katika nchi ya Basi Daudi
Wewe ni miongoni mwa VIWAWA, si ndio? Na una uongozi wowote kwa VIWAWA?
Ndio, ni mtunza hazina wa vijana kwa
na Abishai wakawaendea watu, na tazama, Sauli alikuwapo kati ya magari amelala usingizi,
Mtunza hazina wa vijana. Safi sana. Sasa unadhani VIWAWA mnapata changamoto gani kama VIWAWA?
Okay, kama VIWAWA tuna changamoto kubwa ni ushiriki.
na fumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake.
Vijana wengi wamekuwa wanaona kuwa la VIWAWA ni kama la baadhi ya watu, wakati ni vijana wote wa Kristo wa Katoliki wanatakiwa kuwa katika kundi la VIWAWA.
Naye Abneri na watu wake wamelala Ndipo Abishai akamwambia Daudi, "Mungu amemtia adui yako mikononi mwako leo.
Kwa hiyo bahati mbaya wanatuachia watu wachache wakiamini kwamba ni kundi la watu fulani tu, kwa hiyo tunakuwa na ushiriki mchache wa vijana.
Basi niache nipige kwa hilo fumo hata nje
Hii parokia mtakatifu wake ni Mtakatifu Gaudens.
sitampiga mara Lakini Daudi akamwambia Abishai, "Usimwangamize
Na nyinyi VIWAWA kama kikundi cha VIWAWA labda mna mtakatifu wenu ambaye anawaongoza. La pili kwako ni kwamba kwa leo
Ndio.
maana wote walikuwa kwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaamsha."
Injili somo la kwanza, la pili, la tatu kama ulivyoisikia, wewe umejifunza nini katika Injili ya leo?
Kisha Daudi akaenda ng'ambo ya mto, akasimama juu ya karibu na Palikuwapo na farasi
Katika masomo yote matatu ya leo nimejifunza jambo moja kubwa, nalo ni kwamba tuushinde ubaya kwa wema. Kwamba tunawezekana tukafanyiwa mambo mabaya mengi, lakini tunatakiwa tuwe kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu.
Daudi akapiga kelele akasema, "Nitazame kule, ee mfalme, kijana mmoja na
Yeye ni mwingi wa huruma, ni mwepesi wa kusamehe, na sisi tuwe watu wa kusamehe, tusilipe ubaya kwa ubaya.
Kuna Kiswahili huwa kinasema kwamba wema huzaa ubaya.
aitwaye, naye Bwana atamlipa kila mtu haki yake
Unauelewaje huo msemo?
Msemo huu mimi ninauelewa ni kwamba watu wema wengi wanakuwa wakijaribu kufanya wema, watu wana take advantage of them, yani wanachukulia ule wema kama kitu cha kuwafanya kuwaonea.
na uaminifu wake, maana Bwana amekutia mikononi mwangu leo, nami nalikataa kunyoosha mkono wangu juu yako.
Kwa hiyo mara nyingi hawalipi wema ambao wanafanya, wanawalipa ubaya.
Neno la
Ndio nauelewa hivyo.
Mfalme Daudi alikuwa ni mdogo sana ukimlinganisha na Sauli.
Ndio.
Unahisi kwa nini alimshinda Sauli?
Daudi alimshinda Sauli kwa sababu kwanza alikuwa ni mtu anayemcha Mungu. Hilo ni jambo la kwanza, lakini naamini kwamba Daudi pia alikuwa ni mtu ambaye anatumia hekima kubwa, kwa sababu tunaona mara kadhaa anakutana na adui yake, lakini bado hamfanyii kitu kibaya. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa akimwamini Mungu sana na alikuwa akitumia hekima kubwa katika kufanya mambo yake.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba tukimtegemea Mungu hamna kitu kinashindikana.
Ni kweli kabisa,
Wewe unamtegemea Mungu kwa asilimia ngapi?
100%.
Na mambo yako unaona yanaenda kama unavyotaka.
Ni kweli mambo yangu yanaenda vizuri, lakini pia katika kumtegemea Mungu si kwamba mambo yote yataenda sawa. Mara nyingi tunakutana na changamoto, na kwa imani tunaamini kwamba ni vipimo vya imani zetu. Kwa changamoto zenyewe pia tunamkabidhi Mungu na kwa nguvu tunashinda.
Basi nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Haya, asante.
Bye.